Shukran kwa kuendelea kusalia nasi mwanafamilia wa Choice Sports TV, na amani iendelee kuwa juu yako mwanafamilia wetu. Na huu ni mwendelezo wa kukuletea yale yote mazuri yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mo Creator. Sasa kufuatia walaka wa Haji Manara kwake mchezaji wa Pyramid na timu ya taifa ya Kongo aliyewahi kupita Dar es Salaam Young Africans na akapewa jina la Uking kwa maana Fiston Mayele. Kufuatia waraka ule wa Manara kuhusu Mayele, Mayele amekuja kureply chini comment ambayo imeendelea kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Mayele alisema, nimechoka kufuatiliwa. Miongoni mwa aliyoyasema ni kuhusu kutumiwa majini, majini ambayo yanatumwa na viongozi wa Young Africans juu yake, majini ambayo huenda akafanya Fiston Mayele aongee hichi alichokisema. Mayele pia amesema amechoshwa na kauli ambazo zinaendelea, amechoshwa na vitu ambavyo anatumiwa, kwani yeye pia ni binadamu. Katika hili anastahili kuwa na utu ama kufanyiwa kitu ambacho kitamfanya awe na utu. Lakini sio Mayele tu, Mrisho Khalfan Ngassa pia ametuma waraka wake kupitia mtandao wake wa Instagram na kusema kama majini yangemfuata Feisal Salum ambaye yuko karibu kabisa, sio hayo majini ambayo anatumiwa Fiston Mayele ambaye mpaka majini hayo yasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kama majini Feisal Salum Fei Abdallah Toto, huenda majini hayo yangemkutia kwa ukaribu kabisa. Lakini kufuatia na hilo, Ahmed Ali, msemaji wa timu ya Simba Sports Club Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, naye pia amesema kwamba waraka wake kupitia mtandao wake wa Instagram pia naye amesema Mayele kinachomponza ni kucheza timu ambayo haijui thamani ya mchezaji kuondoka, timu ambayo mchezaji akiondoka inamng'ang'ania, timu ambayo ina mambo mengi sana. Waraka wa Ahmed Ali pia tutakusogezea hapa chini, naona unautizama waraka wake, lakini pia unaweza kupita kwenye Instagram yake ukauona. Lakini Mayele alichokuja kusema ni swala la viongozi, kile kile ambacho alipita nacho Feisal Salum Abdallah kipindi anaondoka, maswala ya kula ugali na sukari, maswala ya kunyanyaswa na viongozi wa Young Africans. Lakini pia Fiston Mayele amepita pale pale na viongozi. Unaweza kutuambia kwenye comment section, tatizo ni mashabiki wa Young Africans, tatizo ni viongozi wa Young Africans? Waswahili wanasema ukiona watu wanakuhujumu, ukiona watu wanakusema zaidi ya mara mbili, huenda kweli ukawa na tatizo. Je, viongozi wa Young Africans wana matatizo? Tushamuona Fiston Kalala Mayele, lakini pia tushamuona Feisal Salum Feisal Feitoto amezungumzia kuhusu uongozi wa Yanga ulivyokuwa unamnyanyasa kipindi kile, na Mayele pia amepita humu humu. Unaweza kwenda kwenye comment section na kutuambia uongozi ni tatizo, na pia huu ni wasaa mzuri wa kusubiri. Je, mchezaji mwingine wa Young Africans ambaye apita Young Africans atakuja na swala la kusema uongozi wa Young Africans kwa mabaya ambao wanadaiwa wanafanyiwa na wachezaji ambao wameondoka? Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mo Creator Mo Maquitos. Asante kwa kuendelea kusalia nasi mpaka wasaa mwingine tukuletee yale yote yanayoliende mara ya viwanja mbalimbali vya kandanda. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa.